Aprili 28 mwaka huu 2021, website ya huko Nigeria ambayo inaitwa thingstoknow.com.ng iliandika orodha ya wale ambao imewaelezea kwamba ndio wanamuziki matajiri zaidi barani Afrika 2021, na wao wakaongeza kwa kusema kwamba pia top 30 African Forbes list. Forbes tumia Kiswahili hiki, wameangushiwa jumba bovu kwa sababu hii sio list ya Forbes, na nilieleza katika makala tofauti iliyopita kwamba mara ya mwisho Forbes wametoa orodha ya wasanii matajiri barani Afrika ilikuwa ni mwaka 2017, na walitoa orodha ya top 10 na hawakuwa wanataja figa kwamba huyu ana kiasi hiki, waliweka tu namba na vitu kama hivyo. Katika hiyo orodha sasa Diamond Platnumz akawekwa katika nafasi ya 28 na wanadai kwamba ana utajiri wa dola milioni 5.1. So hiki ni kitu ambacho kumbe kilimkera Diamond Platnumz, na Jumanne hii akawa amewawashia sasa Forbes, ambao kama nilivyosema kwamba Forbes hapa wameangukiwa na jumba bovu kwa sababu imagine kwa hiki Diamond ambacho amekiandika kuachana kusema Forbes, next time Google me to know what I'm really worth of before putting me on your stupid richest African musicians list. Awamu ijayo ni angalieni Google kabla hamja, ili kujua nina thamani kiasi gani kabla ya kuweka orodha yenu ya kipuuzi ambayo ni ya wanamuziki matajiri barani Afrika. Diamond Platnumz naye vile vile aliaminishwa kwamba hii ni orodha ambayo ilitolewa na Forbes, kitu ambacho si kweli. Hii sio list ya Forbes. Kwa hiyo Forbes hapa wako very very innocent. Na mbaya zaidi ni kwamba ndio maana nikasema hii website ya Nigeria, blog ya Nigeria Things to Know, ikawa imewaingiza Forbes kwenye kitu ambacho hawakustahili kabisa, discussion ambayo haikuwahusu. Media mbalimbali pia za hapa nyumbani ziliisema hii list kwamba ni ya Forbes, kitu ambacho sio kweli. Sasa hii story imekuwa kubwa zaidi baada ya Diamond Platnumz kuachana Forbes. Ukienda kwenye website ya bbc.com, ile main website kabisa, kwenye section ya news za dunia, unachagua kuna world, kuna Africa. Ukichagua world, kuna Africa, kuna Asia, kuna Australia. Sasa katika story za Afrika Jumanne hii hiyo pia imekuwa ni story ambao wamecover. Wameweka hiyo story yenye kichwa cha habari kisemacho Diamond Platnumz angered by stupid Forbes rich list rank, kwamba Diamond Platnumz akerwa na orodha ya Forbes ya kipuzi ya wasanii ambao ni matajiri. One of Africa's biggest pop stars has criticized Forbes magazine recent list of the continent's wealthiest musicians that ranked him in 20th place. Well, kwa upande huu wa ile website hakuwa kwenye 20. Kwa hiyo hata BBC na wenyewe vile vile hawajaipata vizuri hii. Na unaona kwamba wao vile vile wamedhani kwamba ni Forbes ndio ambao wameandaa hii list. Next time Google me to know what I'm akakoti hicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz, alafu maelezo hayo yakasema the Tanzanian star last year became the first sub-Saharan artist to reach a billion YouTube views. Na hii ni story ambayo waliandika wao wenyewe, ukiclick unaweza kwenda kuisoma pia. Although he contests Forbes' estimate of his worth of $5.1 M, he hasn't himself corrected it publicly with a different figure. Kwamba pamoja na kwamba amekosoa hayo makadirio ya Forbes ya kiasi hicho cha fedha, ye mwenyewe hajarekebisha kwa kuweka thamani yake sasa ambayo ni halisi. The BBC has contacted Diamond Platnumz management for comment. Wamewapigia uongozi kina Salamu wao na kina nani ili kuweza kupata upande wao wanasemaje. So hii ni story ambayo imetua bbc.com, kwa maana ya kwamba ni story kubwa sana. Jumanne hii kina Chris waliweka story ambayo iko kwa Tunde Ednut, ni blogger maarufu sana Nigeria na ana influence kubwa sana. Aliweka hiyo post pia akisema kwamba Diamond ameponda hiyo kitu, na nikaona kina Don Jazzy na kina nani kwa comment hapa akasema yes, cause ana pesa zaidi ya hapo. Na hata kwenye hii post ya Diamond Platnumz mastaa wengi sana wamecomment hapa, akiwemo Don Jazzy mwenyewe ambaye aliwaambia tell them baba lao, lakini vile vile Didier Drogba akasema ish, Akaandika moto. Unajua kwamba Diddy kama kashangaa hivi kwamba jamaa akajilipua kuachana hawa Forbes. Hii post ya Diamond Platnumz kiukweli imepata comments nyingi zaidi kuliko hata ile ya kutambulisha kwamba amekuwa signed na Warner Music Group. Imepata likes 199,000 mpaka anavyozungumza hapa na comments zaidi ya 12,800. So ni popular post na imesambaa sana kwenye mapeji mbalimbali, si tu Tanzania, muona hadi Nigeria vile vile imefika. Kwa hiyo ni discussion hiyo. Hilo sio jumba bovu pekee ambalo Forbes wameangushiwa. Kilichotokea sasa, mashabiki wa Diamond Platnumz wamekwenda kwenye page ya Instagram ya Forbes ile yenyewe kabisa, na sio hata Forbes Africa, wamekwenda kwenye ile yenyewe ya Wamarekani huko. Hii ni post ambayo walikuwa wanaelezea ni Forbes Decade of 30 under 30 kwenye social media. Huku comments zimejaa mashabiki wa Diamond ambao wanawatukana hawa, wanasema nyie Diamond amewaambia hataki mazoea na nyie, nyie mnamjua Diamond, Mondi kawachana huko. So wabongo wamejaa kwenye hii page, tumevamia hivi, hamjaona alichopost Diamond au kiburi ninyi? Nyinyi mumkome Diamond. Nasikia uko ase, nyinyi ni stupid. Diamond awavamia, tumevamia. Sisi kama wabongo tunakutana huku kujadili tofauti zetu. Diamond Platnumz kasema msiweke kwenye list ya matajiri wa aka stupid list. Watanzania wengi mmeijua hii account leo, alafu naona comment nyingi ni za Watanzania. Nyie mkome kumdhalilisha msanii wetu, yani mmemwekea nafasi ya 28, amepitwa na Akothee. Acheni hivyo. Wabongo tumevamia kambi, watamkoma Diamond. Mmemwona Diamond Platnumz ameodai anavyochanganya kwa Bongo, anasema ana ndege kimya kimya. Okay. Mnajisaulisha si ndio? Badilisheni listi yenu ya kijinga na mfuatilie vizuri Google tajiri wa Diamond, mkizingua tutawazingua. Nyie Forbes kama mwelewi tunachokizungumza, mtafuteni Roma Zimbabwe, yupo huko Diamond Platnumz number 2. Yaani Diamond azidiwe hela na Akothee, kweli nyie ni vinabo. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kwamba wabongo wamevamia hii post, lakini sio hii peke yake. Ukienda kuangalia post nyingine ambayo inafuatia ambayo wameandika quote of the day, wanasema focus is a competitive advantage. Lakini ukiangalia comments hapa wamejaa wabongo, wanasema who else is here for the Tanzanian comments, ewo Tanzania to the world. Oya, ni kweli nyie mabeberu mnatumiwa na Mwijaku, tunaomba ile list irudiwe, irudiwe. Huyo Davido aliwahi kuja kukopa kwa Diamond, alafu leo mnasema uongo, umbwa nyie. Utani mwingi pia umejaa humu. Oya Mondi Kamaindi, fanyeni namna. Wabongo noma. Hii ni post nyingine ambayo wamejaa zaidi, alafu inaofuatia ni kama hawapo, wapo wengi, kulikuwa kuna kama discussion tu, lakini unaziona comments pia. Mondi Bin Laden, we want him on top 10. Kama hamjaelewa mbuzi kabisa nyie. Diamond Platnumz, we need feedback. Kweli bongo nyoso hivi nyie mnahisi hawa jamaa wanakurupuka kwenye list ile ya top 20? Diamond haingii never, cause hata huyo Akothee alowekwa kwenye top 20 ana pesa mingi sana tu muda mrefu, na msidhani kujulikana kwake kunahusiana na utajiri, ni vitu tofauti. Famous and riches, two different things. Amkeni vijana, tafuteni pesa, sio umaarufu na kutrend. Stay positive, stay real, find money, no trending. Simba Diamond Platnumz Chibu. So hii post vile vile na yenyewe kuna kama Insta live, kuna discussion inaendelea hapa, lakini comments nyingi ni za wabongo. Na posti ya mwisho wamemweka Elon Musk, bilionea huyu wa Tesla, lakini ukiangalia vile vile hapa comments chache za mashabiki wa Diamond. Kwa mfano kama anasema msijitoe ufahamu wenu wehu nyie, toeni upya orodha ya wasanii matajiri Afrika. Hii post ya Diamond Platnumz kuhusiana na Forbes imesababisha haya yote unayoona mpaka unaona BBC wameandika hii, lakini kiukweli Forbes hii list haikuwa ya kwao. Ni kwamba tu hii blog ya Things to Know ya Nigeria ndio ambayo imewaangushia jumba bovu, na sasa hivi lawama zinawaendea wao, na wengi sana walifollow kwa kweli wakiamini kwamba hii ni list ya Forbes. Forbes hawajatoa orodha yoyote ile ya matajiri Afrika tangia mwaka 2017. Narudia tena, na pia walipoitoa hiyo 2017 hawakuwa wameandika figure, hawakuwa wanasema kwamba Davido ana kiasi gani, Wizkid ana kiasi gani, si Akon ana kiasi gani. Walikuwa wanaeleza tu maelezo mengi mengi, endorsement, mziki wake, si anapata views hivi na vitu kama hivyo, lakini hawakuweka figure. Na hiyo ndio orodha ya mwisho hii hapa ambayo wameweka hawa sio ya Forbes. Kwa hiyo Forbes katika hili ni kwamba wameangushiwa jumba bovu. Sijui kama watajibu ama wataeleza watafanyaje, lakini kwa sababu unaona hata wao wenyewe pia watashtuka, watasema hivi tumefanya nini? Mbona hizi comments